Katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 6 Februari, mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania pamoja na serikali wameendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha suala la ukeketaji linakoma hapa nchini, lakini bado zipo jamii zinazoendelea na ukeketaji. Mkoa wa Arusha, Manyara na Mara ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa ukeketaji. Afisa programu kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Neema Kasablilo anafafanua zaidi.
Mikoa inayoongoza kwa ukeketaji ni Arusha asilimia 43, Manyara asilimia 43, Mara asilimia 28, Singida asilimia 20 na Dodoma asilimia 18. Ukilinganisha na takwimu zilizopita ambako Manyara iliongoza ikifuatiwa na Dodoma. Pia asilimia ya ukeketaji katika mikoa hii imepungua, ambapo kwa Manyara ilikuwa asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 pamoja na Singida asilimia 31. Pamoja na kupungua ukeketaji katika mikoa hii vinara, kuna mikoa mipya iliyoingia katika takwimu hizi ikiwa na asilimia kubwa ya ukeketaji tofauti na zamani. Hii inaonyesha kuwa ukeketaji umeendelea kusambaa hata katika mikoa ambayo ilikuwa haifanyi vitendo hivi vinavyotweza utu wa msichana.
Aidha, afisa mwandamizi jinsia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Gertrude Lyabene amesema kuwa wanamtandao wanaendelea na jitihada za kuhakikisha wanatoa mafunzo kwa wazee wa mila, ngariba, jeshi la polisi sambamba na kuwawezesha wahanga wa ukeketaji kufikia vyombo vya sheria.
Ambazo zimekuwa zikifanywa na wanamtandao ni pamoja na mafunzo kwa wazee wa mila, ngariba, jeshi la polisi, muhimili wa mahakama, walimu, watoto, wazazi na jamii kwa ujumla, ambayo yameleta chachu katika kukuza na kuimarisha uelewa wa kila mtu katika mapambano dhidi ya ukeketaji kwa watoto wa kike na wanawake Tanzania. Sambamba na hilo, mtandao kupitia wanachama wake umekuwa ukifanya kazi kuwawezesha wahanga wa ukeketaji kufikia vyombo vya sheria na haki, ikiwemo polisi na mahakama, ili kuwachukulia hatua wale wote wanaoendeleza mila hii kandamizi. Serikali imeendelea kuboresha sheria na sera mbalimbali na kupanua wigo wa adhabu kwa wale wanaoendelea kutekeleza vitendo hivi vya kikatili. Kwa mfano, mabadiliko ya sheria ya mtoto ya 2009 yamelenga pamoja na mambo mengine kupanua adhabu na kutengeneza mnyororo mpana wa washiriki.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Sisema Michael Marwa amesema kuwa mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania umetoa mapendekezo ambayo yatakuwa mwarobaini katika kuondosha mila hii potofu katika jamii.
Unashauri kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji ili pia kulinda wanawake watu wazima wanaokeketwa. Kama mnavyofahamu, mpaka sasa hivi bado hatuna sheria maalum au mahususi ambayo inapinga ukeketaji kwa watoto na kwa wanawake watu wazima. Pia mtandao unapendekeza kurekebisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 hasa katika umri wa ndoa kwa mtoto wa kike, kwa sababu kubwa inayopelekea watoto wa kike kukeketwa ni ndoa za utotoni. Tunapendekeza pia maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi wanaojihusisha na ukeketaji. Kama unavyofahamu, wengi hapa wanakuwa ndio wako mbele katika kuhamasisha ukeketaji. Lakini pia mtandao unapendekeza viongozi wa ngazi ya juu katika nchi yetu kujitokeza waziwazi na kuunga jitihada zinazoendelea za kutokomeza ukeketaji. Hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu tunaona viongozi wetu wa ngazi za juu kabisa bado hawajawahi kujitokeza mbele na kuonyesha nia kabisa ya kusema kwamba wanaunga jitihada za kutokomeza na kupinga ukeketaji.
Kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya demografia na afya mwaka 2022 zinaonyesha kwamba ukeketaji umeendelea kupungua, lakini kwa kiasi kidogo. Taarifa hiyo inasema kuwa asilimia 8 ya wanawake wa umri ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa, ambapo ni pungufu kutoka asilimia 10 kutoka takwimu za mwaka 2015-16. Kwa mijini ukeketaji umepungua kutoka asilimia 5 hadi 4 kwenye takwimu za mwaka 2015 na asilimia 13 hadi 11 kwa vijijini. Kwa taarifa hii mpya, asilimia 34 ya waliokeketwa walikuwa na umri chini ya miaka 5, wakati asilimia 28 walikeketwa katika umri wa miaka 10 hadi 14. Hii inaonyesha kuwa pamoja na juhudi hizi, wanaoamini katika ukeketaji wamekuwa wakibuni mbinu mpya za kukeketa watoto wakiwa katika umri mdogo zaidi. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.